Mwekezaji wa kituo cha kisasa cha mafuta na mwakilishi wa jimbo la Mkoani Pemba, Bwana Abdallah Hussein Kombo, amesema viwango vya ubora wa mafuta muhimu ili kuepusha hasara kwa wamiliki wa vyombo vya moto ikiwemo serikali. Bwana Kombo amesema hayo wakati wa uzinduzi wa kituo cha kisasa cha mafuta kilichojengwa Mgogoni, wilaya Chake Chake, kisiwani Pemba.
Na Mheshimiwa, nikukumbushe, serikali ina invest pesa nyingi katika ununuzi wa magari. Sasa bahati mbaya sana, magari yetu tunanunua kwa ghali. Kutia gari linachukua milioni 300, 250, 400. Tunakutia lubricants ya vichochoroni. Baada ya miaka miwili mitatu magari yamekufa. Mheshimiwa, nimesema hapana. Watu wenye magari yao, wenye pesa zao wanataka kuja Pemba, tuhakikishe kwamba wanaweza kupata vilainishi kwa ajili ya magari yao ambayo yana uhakika, yanakuwa katika gredi ya inayokubalika ulimwenguni. Kwa hiyo
Kwa upande wake mgeni rasmi mkuu wa mkoa wa Kaskazini Unguja Bwana Mattar Zahor amesema wananchi wanapaswa kudumisha amani na mshikamano katika kuelekea uchaguzi mkuu kwa manufaa ya taifa na wananchi wake.
Na kuwasaidia walio wengi zaidi. Lakini jambo jingine ni waombe wananchi wa Kusini Pemba, tumefanya kazi kubwa kushirikiana na serikali kuu katika suala la maendeleo, lakini suala la kuendelea kutunza amani tulionayo. Niwaombe sana, hakuna jambo jema zaidi litakalotuwezesha kuendelea na shughuli zetu mbalimbali za kijamii, kiuchumi na maisha mengine kama suala la kutunza amani tulionayo. Hili nilikuwa nalisema siku zote wakati nipo hapa, nitaendelea kulisema nikiwa hapa na nje ya hapa. Tunaelekea katika uchaguzi, tuendelee kutunza amani tulionayo, ndiyo rasilimali yetu muhimu sana. Sisi ni maskini, kitakachotusaidia kuendelea kupambana na maisha, kuendelea kuhangaika na kutafuta riziki katika hali ya utulivu ni suala la amani yetu ambayo tutakuwa tunaendelea kuisimamia. Sina shaka na
Naye mwenyekiti wa CCM wilaya Chake Chake Bwana Chande amesema sekta ya nishati ya mafuta ina nafasi kubwa kwa maendeleo ya taifa na kuongeza ajira kwa wananchi.
Ndugu mgeni rasmi, kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi, napenda sana nimpongeze Rais kwa utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Mheshimiwa Rais yumo katika hali ya kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi katika nyanja tofauti tofauti, ikiwemo hii ya vituo vya mafuta. Ndio maana mwekezaji ameomba ruhusa, amepatiwa, leo hii tunafungua. Tumpongeze sana, tumpongeze sana Mheshimiwa Rais kwa hili, kwa faida ya wananchi wetu. Ndugu mgeni rasmi, naomba uniruhusu niseme mambo mawili tu. Ndugu mgeni rasmi, Chama cha Mapinduzi ni chama cha wananchi wote, ni chama ambacho kina huruma kubwa kupitia kiongozi wetu wa Chama cha Mapinduzi Taifa, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Sasa naomba niseme kitu kimoja. Kuna usemi Mheshimiwa Rais unaosema kwamba usidharau dafu, zambarau ni tunda la msimu. Naomba sana tuzingatie msemo huo. Lakini kupitia Chama cha Mapinduzi tunawakaribisha sana wale ambao hawajajiunga na Chama cha Mapinduzi. Sasa hivi chombo kiko baharini kinakaribia kujaa na tayari kimeshakuwa namba, kinataka kuondoka. Kwa hivyo tunaomba sana usichelewe, bado wakati unao. Ukichelewa basi utakuwa umejinyima mwenyewe fursa. Naomba sana ndugu mgeni rasmi niseme hilo, kwa sababu kama sikusema hilo Mheshimiwa mgeni rasmi nisingeweza kulala. Baada ya kusema hayo, nasema asante sana kwa kunisikiliza. Asante.
Kwa upande wake mwakilishi wa jimbo la Wawi Bwana Bakar Hamadi Bakar amesema Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Ali Mwinyi ameweka mazingira mazuri ya uwekezaji katika kuanzisha miradi na matunda yameanza kuonekana.
Shughuli hizi za uwekezaji. Zamani prosesi za uwekezaji, yani zile njia mpaka unawekeza kitu kama hichi, ilikuwa inachukua mdorongo mrefu sana. Lakini sasa hivi Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, kwa kweli tunamshukuru na kumpongeza sana. Ameweza kuweka njia rahisi sana na kuwepesisha wawekezaji kuwekeza wa ndani na nje kuwekeza ndani ya nchi yetu. Fursa hiyo ndio maana leo mwekezaji wetu kaka yetu hapa mwakilishi wa mkoani ameweza kuja kuwekeza kwenye eneo letu hili la Mgogoni. Kwa hili tunampongeza sana, tunakuomba sana Mheshimiwa mgeni rasmi utupelekee salamu zetu kwa Mheshimiwa Rais kwa kuweza kuweka mazingira rahisi na rafiki kwa wawekezaji wa ndani na nje ya nchi yetu.